Habari za saizi dada?
Nzuri za sasa.
Amina, habari yako?
Nzuri kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Karibu sana dada yetu, tumekuita katika studio hizi kufanya mazungumzo madogo na wewe kuhusiana msanii wetu wa nyimbo za Injili anaitwa ndugu Ipyana Mwasofu.
Ndio.
Ndugu mtazamaji wa kipindi hichi, tuko na dada yetu. Huyu dada yetu ni wanafanya huduma hii ya uimbaji na Ipyana Mwasofu. Kwa lugha nyingine naweza nikatumia ni mtu wa karibu sana na Ipyana Mwasofu. Tumsikilize ana yapi ya kusema. Dada, tunasikia kwamba Ipyana Mwasofu jana usiku amefariki dunia, na hizi habari zimevuma katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sasa ulilipokeaje hili kitu?
Kwa kweli jana ilikuwa kama saa 4 hivi nikiwa nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa nikawa nimetumiwa message na rafiki yangu, kwa sababu wananijua mimi na Ipyana tuko karibu sana, tunatumika pamoja, kwamba tumepata message, wao ndio walikuwa wa kwanza kuipata, kwamba Ipyana Mwasofu amefariki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli alivyoniambia vile, kiukweli nilistuka sana, kwa sababu saa 10 siku ya jana nilizungumza na Ipyana nikiwa Kariakoo.
Mm. Mm. Mm.
Tukawa tumepanga muda wa mazoezi kwamba tukutane Jumatano.
Mm.
Tumeongea vizuri kabisa.
Mm.
Na ile saa 1 tulizungumza saa 1 usiku, akiwa anatokea Segerea kwenye huduma.
Saa 1 usiku. Sawa sawa.
Sasa kufika saa 4 nakuja kutumiwa message kwamba amefariki.
Yes.
Kiukweli nilistuka sana sana.
Sawa sawa. Mm.
Baada ya hapo nikawa naanza kupiga simu sasa kwa watu ambao tunatumika nao.
Mm.
Sasa simu zao wakawa zinaita lakini hawapokei.
Hawapokei.
Kwa kweli nilistuka sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimezungumza naye sio muda mrefu.
Sawa sawa.
Nilistuka sana.
Sawa sawa. Kwa ulipopata hizi taarifa kwamba Ipyana amefariki ulishtuka sana.
Sana.
Baada ya kushtuka, kuna uamuzi ambao utakuwa ulichukua.
Ndio.
Ulichukua uamuzi gani ambao kupata taarifa ile jana usiku?
Baada ya hapo nikawa nimempigia simu rafiki yangu anaitwa Alexi ambaye yuko karibu na Ipyana, wanaishi karibu kule.
Mm. Mm.
Nilipompigia akasema, dada, na mimi mwenyewe ndo nimetumiwa hiyo message.
Mm.
Kwa hiyo acha niende nikamwangalie.
Mm.
Kwa hiyo yule Alexi akawa ameenda kwa Ipyana kwenda kumuona nyumbani kwake.
Mm.
Lakini baada ya hapo nikawa kila ninapompigia Alexi simu hapokei.
Alex apokei simu.
Akawa hapokei na ndo ameenda kumwangalia Ipyana nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Ndio akazidi kunistua. Lakini baadaye akawa amepokea simu na akanipa taarifa kwamba Ipyana ni mzima, hajafariki, yuko vizuri na yuko nyumbani.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa kweli nikapata amani, yani nikamshukuru Mungu kwa sababu Ipyana ni mtu wangu wa karibu sana.
Ndani ya moyo wako. Mm.
Tunamtumikia Mungu pamoja, na Jumapili tulikuwa Kinyerezi, tumefanya huduma kwa kweli, yani nikamshukuru Mungu kwa sababu kutambua kwamba kakangu ni mzima.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na asubuhi nikawa nimefika pale nyumbani kwake, nikamshukuru Mungu kumkuta ni mzima.
Mm. Sawa sawa.
Tunamshukuru Mungu sana, Ipyana ni mzima, hajafa.
Mm.
Tunaendelea na huduma na jogoo la shamba linawika mjini.
Asante sana.
Amen.
Dada Esther, niambie.
Safi kabisa.
Upo na Ipyana mnatumika pamoja, si ndivyo?
Ndio.
Sawa sawa, kwa njia hii ya uimbaji.
Ndio.
Vizuri sana.
Ndio.
Vizuri sana. Sasa sisi tunafurahi kwa sababu umetuhakikishia ukweli, wewe ni mtu wa karibu na Ipyana.
Ndio. Ndio.
Nikuulize kaswali kamoja ka kawaida ka kiuzushi.
Ndio.
Kama Ipyana ungekuta amekufa kweli ingekuwaje?
Kwa kweli, yani sijui, kwa sababu jana kabla sijajua kwamba ni kweli au uongo.
Eh. Mm. Mm.
Kwa kweli, yani pale nyumbani kwanza hata majirani waligundua. Kwa sababu nililia, nilipiga yowe fulani pale nyumbani.
Mm. Mm.
Majirani wote wakakusanyika pale nyumbani, kuna nini?
Mm.
Na hapo sijapata uhakika bado.
Ukaanza kulia.
Nikaanza kulia, yani makelele pale nyumbani mpaka majirani.
Eh. Sawa sawa.
Kwa kweli kama Ipyana labda angekufa kweli, na mimi mwenyewe sasa hivi labda ningekuwa na madrip hospitali.
Mm. Nadhani ndugu mtazamaji, nadhani unasikia kipindi hichi kwamba Ipyana ni habari tu ambazo zimezushwa katika jiji la Dar es Salaam kwamba Ipyana amefariki, lakini hatima yake watu wanalia, Mbeya kule kuna msiba, lakini Ipyana kumbe hajafariki, ni habari tu za uzushi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jamani, tuache habari za uzushi.
Amen.
Asante sana dada Esther.
Mungu akubariki.
Asante.
Amen.